Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU bana amefunguka kwa mara ya kwanza kuwa Diamond ana pesa nyingi kuliko Fred Vunjabei. Diamond bana ana pesa nyingi kuliko Vunjabei. Fred Vunjabei bana amefunguka kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni bana. Tuzungumze yote kuwa bana Diamond ana pesa kuliko Fred Vunjabei bana. MWIJAKU amefunguka hayo alipokuwa kwenye interview bana. MWIJAKU amkubali Diamond ana hela kuliko Fred Vunjabei, ana brandi kubwa sana, anatoa sana bana. Unaona MWIJAKU bana amefunguka hayo kwenye interview bana kuwa Diamond ana pesa nyingi, ana brandi kubwa na anajitolea sana, yani anatoa sana, ikimaanisha kwamba anasaidia sana. Unaona bana, ukiongea na habari, akiongea na wanahabari MWIJAKU ameeleza kuwa Diamond ana hela kuliko Fred Vunjabei bana. Mondi kama Mondi Simba CEO wa WCB ana pesa nyingi kuliko Fred, kuliko CEO wa Fred Vunjabei bana. Unaona Amefunguka hayo hivi leo, yani hivi punde tu alipokuwa anaongea na waandishi wa habari. Ameongea kuwa kinachosababisha Diamond awe na hela ni kuwa ana brandi kubwa, lakini pia anasaidia sana watu. Unaona, kinachosababisha kuwa Diamond awe na pesa nyingi, ana brandi kubwa na anasaidia sana watu. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba toweni, yani toweni, Mwenyezi Mungu atarudisha. Unapotoa Mwenyezi Mungu ana, yani watu wengi unavyokuwa unawasaidia wanakuombea baraka, baraka tele zinakuwa miongoni mwako. Mnaona bana, ndio maana wanasema kuwa Diamond ana pesa nyingi kuliko Vunjabei. Aliendelea kusema ya kwamba Diamond anatoa sana hela kuliko Fred Vunjabei. Unapiga simu kuliko Fred Vunjabei, unapiga simu 100 unaomba 100,000 kwa Fred na hupati. Yani unampigia simu 100, yani mpaka mara 100 unaomba shilingi 100,000 na hupati. Lakini kwa Mondi kama Mondi, yani ni simu moja tu, oa mwamba vipi kama kawa na shida na 100,000 hapo, haya poa, na kucheki na kutumia hapo hapo. Lakini kwa Fred Vunjabei unaweza ukapiga simu 100 hamna majibu yoyote. Unaona bana. Lakini hebu tena tukatazame hiyo video bana, alafu kisha turejee tusome komenti wanasemaje wadau na watu wanasema wanazungumza nini kuhusu MWIJAKU alivyofungua kuwa Diamond ana pesa nyingi kuliko Fred Vunjabei. Tuende tukatazame video hii hapa kisha tunarejea.
Ah, jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwambino ana hela. Nisiwafiche. Alafu ana mkono wake sio kiliwa nzenza. Mnyonge mnyongeni. Ah, mkono wake sana papatu papatu nyuma sana. Mzigo anao, lakini Mwambino ana mzigo anatoa. Huyu underground, jamani, ngoja niweke sawa. Mzee mkanikoti vibaya, nisikizeni vizuri. Mwambino huyu underground. Huyu mtoto underground Mwambino ambaye tunatakiwa tumbebe naye afike awe kama kina Alikiba, awe kama kina Harmonize. Huyu mtoto hachezi kiliwa nzenza. Eh?
Unawachanganya Watanzania na Kiliwanzenza.
Yaani akicheza mikono yake haikai nyuma hivi.
Ah, inakaa mbele.
Mikono yake ni hivi. Anacheza hii sana, kiliwa nzenza yake hivi sana. Bosi mikono, unapiga simu 20 kuomba 100,000 kwa Fred. Simu 20 mpaka nikasema nikanyosha mkono juu. Simu 20 naomba 100,000.
Kwa Mwambino
Sasa Bosi Mo, niwaambie mfano, Bosi Mo mwekezaji wapo wa Marekani. Nilipiga simu moja.
Kwa Mwambino.
Baada ya kutazama video hiyo bana, wadau wenyewe wanazungumza nini? Watu wanasema nini? Maelfu ya watu wanazungumza nini kuhusu hili swala la MWIJAKU kusema Diamond ana hela? Lakini huyu hapa alisema Rukamba wise. Unaona aliweka emoji ya kulia na kusema dunia hii. Dunia hii, aliweka emoji ya kulia na kusema dunia hii bana, unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema nimecheka sana, hii nchi haiishiwi vituko. Amecheka sana, hii nchi haiishiwi vituko. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nimeamini MWIJAKU hauna akili. Sasa Fredi Anaweza kumzidi hela Diamond, alafu kutwa kuongea kutafuta attention za kijinga, alafu wewe mwenyewe umeajiliwa Wasafi Betting, pumbavu zako. Kutwa kuongea kweli. Unaona bana, huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ukiona hivyo jua Vunja Bei kashamtimua, ukiona hivyo jua Vunja Bei kashamtimua. Toka! Akaweka emoji za kulia bana. Sijui wanaoji la nini hilo, sijui wanalihoji la nini hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu jamaa mbinguni atapasikia tu. Huyu jamaa mbinguni atapasikia tu. Mwijaku mbinguni atapasikia tu. Lakini huyu hapa chizi huyo, lakini nimeshatuma story nyingi saizi. Unaona? Lakini huyu hapa alisema hata hawa waandishi akili hawana kabisa. Kweli. Kweli hatuna akili. Haya bana, asante. Lakini ni kazi yetu bana. Huyu jamaa bana, huyu hapa alikuja akasemaje, mnaokota wapi hili jemba HDC ya Konyo? HDC wa Konyo. Huyu chizi sana, unaona watu wanalani. Mwijaku ukiona anampondea mtu ujua kashanyimwa ugali. Mwijaku kishaona anampondea mtu ujue kashanyimwa ugali. Huyu hapa akisema Mwijaku huwa ni wa hivyo hivyo, ukishamnyima pesa tu kesho utakuta ishu zako mtandaoni. Mwijaku huwa ni wa hivyo hivyo, kisha mnyima tu kesho utakuta ishu zako mtandaoni. Ila Mwijaku fala kweli, gunia la magimbi tena. Da, huyu Mwijaku ni fala kweli, ni gunia la magimbi. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje, Vunja Bei na Diamond wapi na wapi, Mwijaku ongea kilichokupeleka hapo. Lakini huyu hapa alisema conference hii ya kuhusu nini? Kuhusu kuongelea hayo mambo wanayozungumza bana. Unaona bana, huyu hapa alikuja akasema atakuona wewe, atakuoa wewe. Unaona bana, mdomo jamani, mdomo. Mdomo jamani, mdomo. Lakini huyu hapa, naomba serikali ingilie kati hili swala la kuitisha presi na vitu vya kijinga, watu wangekuwa wanapigwa hata miezi 6 ndani, na hisi swala hili lingekoma bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamani, hivi na nyie waandishi kweli mnaitwa na press ya Mwijaku mnakwenda? Anaenda kuzungumzia mambo ya watu, anaenda kuzungumzia utajiri wa watu, kuwa Fred Vunjabei bana ana pesa kuliko Diamond. Ni kweli? Uhuru umezidi kwenye hii nchi, hii nchi ngumu jamani. Mama, tuuze tu ili tuje tutawaliwe upya, ili akili zitukae sawa. Mama, tuuze tu ili tuje tutawaliwe upya, ili akili hizi tukae sawa. Kwa hiyo akili hazipo sawa, yani hazijatukaa sawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, ama kweli dunia ya Mungu vitu vya mzungu. Mwijaku naye anaitisha press conference, waandishi wanajitokeza kwa wingi, alafu anaenda kuongea upumbavu kama huu hapa. Eti Fred Vunjabei akimpigia simu ya kumwomba hela hampatii. Hicho tu, kwani pesa amekutafutia wewe au ametafuta za kwake na familia yake ili ajisaidie yeye? Tafuta na wewe zako ili tujue tabia yako, usikae kusema watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, kweli kipindi Fred Vunjabei anahangaika kuitafuta hiyo hela ulikuwepo? Maana yake kama ulikuwepo ulikuwa humpigii simu, kwa sababu amezipata. Hata ukimpigia asipopokea ni halali, kwa sababu kipindi hicho hana, ulikuwa humpigii simu kabisa. Acha lawama we mtoto wa Kiislamu, mwezi mtukufu huu. Huyo jamaa atafika mbinguni kachoka sana. Huyu jamaa atafika mbinguni kachoka sana. Atafika mbinguni kachoka sana bana. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, Mwijaku unatisha sana bro, na kukubali na huo ujinga wako. Kweli wewe ni DC wa Insta. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ama kweli hii Tanzania da, nchi ni ngumu sana, ndio maana mpaka soda inauzwa 600. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Asante.